La sivyo nyamaze kimya milele. Hii ni ndoa ya William pamoja na Jock, watu ambao wamekaa kwenye mahusiano kwa takriban miaka 3 hivi. Leo ndo wanafunga ndoa rasmi. Mchungaji akaendelea kusema kama kuna mtu anapingamizi na hii ndoa aseme sasa, la sivyo anyamaze kimya milele. Watu wako kimya, watu wanategemea mambo kuendelea hapa. Mara ikasikika sauti ya mwanamke anapingamizi aisee. He, hakuna aliyeamini hili. William, umepanga kumwambia lini mke wako kuwa ulilala na msaidizi wake ambaye ni rafiki yake? Watu bado hawaelewi. Huo ni uongo kweli. Basi tumuulize Sonia. Sonia akaomba msamaha tu, akasema ilitokea zamani sana. Nyamaza Sonia. Mchizi akasema hajawahi kabisa kumsaliti mke wake. Basi Joka alikuwa anaelewa, akaondoka madhabahuni anakimbia vibaya mno. Ndoa imekufa hapa, ni mishangao tu mtu wangu naambiwa. Joka kutaka kabisa kumsikiliza mchizi, akaja mkuku mkuku kwenye gari, akapanda kisha akawa amesepa. Hana muda wa kumsikiliza tena mchizi yani. Ndoa imefia hapo. William akawa anakuja nyumbani kwa kina Jock, lakini watu wako kimya tu, hawataki hata kumfungulia geti kabisa. Huku ndani Jock hali yake ni mbaya mno. Mama akamuuliza kama yupo tayari kumsikiliza mchizi. Akasema hana cha kuniambia, alikuwa na muda mwingi sana kusema ukweli, lakini hakusema. Kinachomuuma zaidi Jock ni mpenzi wake William kutembea na rafiki yake Sonia. Mama akawa anamfariji tu hapa mtu wangu. Jock akaamua achukue maamuzi ya kuondoka hapa mjini, wala waende akaishi Lagos, maana akiendelea kubaki hapa anaweza kuchukua maamuzi magumu zaidi. William akawa achoki kuja kwa kina Jock. Leo akakutana na mama yake Jock, akamwambia Jock ameondoka ameenda mjini. William alishangaa kishenzi yani. Inawezekanaje anaondoka bila kunipa taarifa? Umemsababishia maumivu makali mno William. Sawa, hawezi kuondoka hivyo. Vipi kuhusu mimi? Vipi kuhusu sisi? Anajijali yeye tu. Mama akamuuliza tena William, ulilala na Sonia? Hakuna majibu hapa. Karibu kwenye bonge moja la tambala mtu wangu linaitwa Land of Dream. Mimi naitwa Rio na hii ni Zuro TV. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Baada ya ile ndoa, Joka akampiga tofali kila mahali Williams. Kwa hiyo mchizi hakupataka kabisa nafasi ya kuwasiliana naye kivyovyote vile. Sasa miaka ikawa imepita, Joki kwa sasa na maisha yake. Leo alikuwa ametoka na huyu mchizi hapo kwa mara ya kwanza, anaitwa Stanley. Hizi taarifa zilikuwa ni nzuri sana kwa ndugu yake. Alifurahi kinoma kumwona Joki ameanza kupata furaha tena. Ndugu yake akamsifia sana Stanley. Zile sifa Joki akawa anazifananisha na zile ambazo alipewa Williams kipindi wanaanza mahusiano. Bibi akasema, huwezi kuishi kwa makisio, unapaswa kutoa nafasi nyingine. Vipi kama ni msaliti? Hawezi, usiwaze hivyo. Joki akasema atapanga mtoko mwingine tena. Ndugu yake alifurahi kinoma pale. Siku nyingine tena Joki ametoka na Stanley. Siku zote watu kabla hawajalewa vizuri wanaweza kuanza kubishana kwa kitu kidogo tu. Hapa Stanley na Jock walikuwa wanabishana kuhusu 9 pamoja na 6. Mwingine anasema 9, mwingine 6. Yaani mabishano yao ni hayo tu. Mwisho kabisa Stanley akasema anampenda Jock. Jock naye akasema anampenda sana mchizi. Hii inakuwaga moment nzuri sana kwa maisha ya mwanaume. Mchizi alifurahi kishenzi yani. Kitu kilichofuata pale ni busu msafirisho la kwanza likapigwa mtu wangu. Noma sana hii. Jock amefungua ukurasa mpya wa mapenzi tena. Stanley amemfanya sahau kabisa kuhusu kilichotokea kwake na William. Mapenzi yakawa moto sana hapa mtu wangu. Mchizi leo akapiga goti bana, akasema na hiyo na milele kati yao. Hatamani aende mbali naye hata siku moja yani. Nahitaji uwe mke wangu. Ukisema ndiyo tu nitakupenda maisha yangu yote yani. Jock akawa amekubali bana. Kidole kikavishwa pete kwa mara nyingine tena. Noma sana hii mtu wangu. Huyu mchizi hapa anaitwa SN. Ana mpango kufunga ndoa hivi karibuni na mpenzi wake anaitwa Vivian. Sasa ameandaa tukio la kufurahi na jamaa zake siku kadhaa kabla ya harusi yake. SN ana marafiki zake wawili wakubwa sana, Stanley pamoja na William. Sasa akawapigia wote kuwapa huu mwaliko ili waweze kufika hapa. Akawa ameanza na Stanley. Vivian akamkaribisha Stanley aje na Jock, maana pia William anakuja na mpenzi wake Ogona. Stanley hakuwa na baya, akawa amekubali mwaliko bana. Stanley akamletea mwaliko huu Jock. Jock akashangaa kinoma yani, anawezaje kunipa mwaliko na hanijui? Stanley akasema wamesisitiza sana yani uwepo. Jock akawa amekubali, maana pia anataka akakutana na marafiki zake Stanley. Basi bana, siku ilipofika Stanley na Jock wakawasili hapa eneo la tukio. Mapokezi yalikuwa ni makubwa mno hapa. Utambulisho ukafanyika pale na nini, kila mtu alikuwa na shauku sana yani. Stanley alipofika hapa akamuulizia William na Ogona kama wamefika. Akaambiwa bado hawajafika, kwa hiyo wanatarajia kuwasili kesho. William anamkubali sana kwa kuchangamsha kundi. Sasa Vivian ni mchangamfu kinoma yani. Akamuingiza na Jock pia kwenye mfumo wake. Jock akamsaidia Vivian kuchagua kitambaa ambacho atatumia kushona gauni kwa ajili ya harusi yake na nini. Vivian pia akasema hata yeye alichagua hilo hilo. Kwa hiyo frazi ilikuwa ni nyingi sana pale mtu wangu. Vivian akamshukuru sana Jock kwa kukubali mwaliko wao. Stories zilikuwa ni nyingi sana pale ndani. Wanaume siku zote wakikutana wana stori zao wanapiga. SN akamuuliza Stanley, siamini malaya kama wewe umepata mpenzi pia. Stanley akamtupia mpira na yeye. Wanaume siku zote wana utani wa kweli usioumiza. Noma sana hii mtu wangu. Jock kuna kazi anaifanya usiku wa leo. Anataka aimalize ili wasimsumbue tena ofisini, maana ameomba ruhusa anakuja kuenjoy huku. Mchizi naye akakubali tu mama aendelee na kazi usiku huu, kwa hiyo itabidi amsubiri tu kitandani. Hana namna tena hapa. Hivi asubuhi wewe unaamshwaje? Unapigwa mabusu kama hivi ama unaachwa tu kitandani? Au ikoje kwako hii? Tuambie hapo mtu wangu.
Stanley ameamka asubuhi akatoka nje kwenda kumpokea mwanaye William, akamwacha mchumba wake amelala hapa, maana alichoka sana jana na kazi. Ngoma leo ndio inaingia mjini aisee, vibe ni kubwa mno hapa. Ikabidi wamuulize Stanley mwanamke wake yuko wapi, maana alikuwa hamuoni hapa. Mchizi akasema amemwacha amelala, kwa hiyo hakutaka kabisa kumsumbua kwa sababu amefanya kazi sana jana usiku. Watu waliposikia alifanya kazi sana jana usiku wakaunga doti aisee, lakini William jina la Joke likawa limemchanganya hapa, ikabidi apotezee tu. Stanley akawataka wabadili akili zao pale. Tumeelewa, amefanya kazi usiku mzima. Vibe lilikuwa ni kubwa mno hapa hotelini. Ogonna naye akaja kumchagulia gauni Vivian, naye akachagua rangi ile ile kama ambayo alichagua yeye pamoja na Joke. Ogonna akataka kumjua huyo Joke yukoje, akaambiwa ni mtu poa sana, ukimwona utampenda tu najua. Huku masela wanakula upepo na stori nyingi sana. Hawa washikaji ni marafiki wa muda mrefu sana. Ikumbukwe William haishi hapa Lagos, amekuja Lagos kwa ajili ya jambo la SN. SN akasema, hivi unajua Stanley, huyu mchizi ilikuwa kidogo tu aoe. Stanley akashangaa. William hakutaka kabisa hizi story tena, mwacha ongee. Mwanamke alifanya kitu cha ajabu sana siku ile, alitimua mbio na mbiwa. Stanley haelewi nini tatizo. Alikuwa na ukimwi au? Nitakuua wewe mpumbavu. Stanley mbavu hana huku. Washikaji wakataka wajue nini kilitokea. William hakutaka kabisa kuelezea hili, akaanza kuulizia chakula tu hapa. Kama nakuona ulivyokuwa unamkimbiza mzee. Joki huku naye anasema kila mwanamke anayetaka kuolewa anapaswa akatae kabisa marafiki wa kike, ni hatari sana hao. Wengine wanacheka tu hapa, hawaelewi anamaanisha nini Joke. Bas bana, baada ya muda Vivian akatumia ujumbe wa chakula kipo tayari. Joke akaomba jiandae kidogo, atawakuta huko mbele. Vivian na Ogonna wakawa wamesepa. Washikaji wakiwa wanaendelea na story hapa, wanawake zao wakawa wameingia. Wakashangaa Joke hayupo tena hapa, wakasema anamalizia kujiandaa na kuja. Utani ukawa mwingi sana pale. William akasema ana hamu sana ya kumuona mpenzi wake Stanley. Mara Joke akafika. William alipomwona tu sura ikabadilika kabisa. Joke akahisi baridi ghafla. Stanley akamkaribisha Joke pale, lakini jicho lake lipo kwa Williams tu. Wewe mnajuana? Joke akasema hapana. William akasema ndio. Watu wafate jibu gani sasa hapa? Ndio au hapana? William akasema walikutana muda mchache uliopita na alikuwa ni mkorofi sana Joke. Mimi mkorofi? Ndio, ulikuwa mkali. Stanley ikamchapa hii. Mara akaanza kufokeana pale, kila mmoja anatoa sumu yake kiaina hivi. Ikabidi waanze kutulizwa. Huyu mwanamke wangu, unataka kumkosea mbele yangu? William akasema hawezi kufanya hivyo. Ni Joke sio? Joke jicho linamtoka huyo. Nimesikia mazuri mengi sana kuhusu wewe. Stanley akasema usijali mpenzi, hawezi kukufanya chochote kile. Ni mwanangu sana huyu. William akasema nikiwa na mpenzi wangu mimi hawezi kuniruhusu nimkorofishe mtu yoyote yule. Watu wakarudi kwenye mada ya chakula sasa. William alikuwa anamtazama kinoma Joke. Watu walikuwa wanakula na stori nyingi zinapigwa hapa. Stanley akashangaa, Joke hali kabisa yani. Lakini Joke akasema yupo sawa, lakini kisaikolojia hapa hauwezi kuwa sawa kabisa. Huku William anafanya makusudi tu, watu wanamsifia kama Mr Romantic na nini. Joke akawa anakumbuka nyakati nzuri ambazo alikuwa na mchizi na nini. Kifupi mchizi huwa na mapenzi ya kweli yani. Stanley akamwona Joke kabisa yupo sawa, lakini Joke akasema yupo sawa. Wakahisi labda ni chakula kimemshinda. William akasema tatizo sio chakula, kuna watu wao huwa wanajiona hawakosei. Mimi ni bora kuliko wewe, hebu jiangalie wewe. Watu hawaelewi nini kinaendelea hapa. Vurugu lilipozidi, William akaamua kuondoka hapa mezani. Watu wakataka kujua nini kinaendelea, lakini Joke naye hakutaka kuelezea zaidi, akanyanyuka kasepa ise. Kila mtu akabaki anashangaa tu haelewi. Walipotoka mezani wakaja kukutana huku. Unafanya nini na rafiki yangu? Ndio swali gani hilo unaniuliza? Hauoni ulichonifanyia? Wewe hujui ulichofanya? Ogonna anajua wewe ni mjinga, kwamba wewe ni msaliti. Mchizi akasema yeye sio msaliti na hajawahi kumsaliti kabisa mpenzi wake. Joke akasema ajua amchukie kwa lipi, kwa uongo au kudanganya wanawake. Joke akataka kusepa hapa, mchizi akamziba njia. Unajua nini? Siwezi kukubali muumize Ogonna. Umekutana naye masaa machache tu, usijifanye unamjua sana wewe. Haijalishi, nachojua yule ni msichana mzuri tu, anahitaji bora zaidi yako. Mchizi akasema kukutana na Joke lilikuwa ni kosa kubwa sana kwa maisha yake. Viti kataka kuanza tena hapa, watu wakawahi kuamua. Viti ilikuwa ni kubwa mno mtu wangu. Joke akawa amesepa. Stanley ikabidi amtulize tu mchizi pale na nini, maana alitaka kuliamsha sana pale. Hasira zilikuwa ni nyingi mno kwa William. Essien akataka huu ugomvi uishe, wasije akamharibia jambo lake bure. William akasema atajaribu. Kitu kikubwa ambacho Ogonna anacho, anamwamini sana William. Akahisi Joke ndo amemkasirisha William, maana William anajali sana wanawake na hajawahi kuwavunjia heshima. Vivian yeye akaendelea kusisitiza waache kabisa hayo mambo, maana wanavuruga jambo tu hapa. Huku Stanley yeye hajui kinachoendelea. Joke anataka aondoke, hataki tena kuendelea kuishi hapa. Stanley akasema hawezi kuondoka hapa, maana vitu vyote hivi Essien na Vivian wamegharamia. Joke akakubali kuendelea kubaki hapa, lakini tatizo lao hawasemi ukweli aisee. William naye mawazo ni mengi sana huku. Ogonna akataka kujua Joke amemkorofisha nini mchizi. Kwa nini unafikiri yeye ndo mkorofi? Wewe ni mwanaume wangu na kujua, huwezi kumfanyia hivyo mtu yoyote yule. Hii kauli ikamfurahisha sana.